Balamu muyanzire muyanzire cheza wajombore PresidentRuto lano. Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wananchi wote ambao wamekaa hapa, wacha nichukue nafasi hii nikukaribishe katika eneo bunge la Khwisero. Rais, hatujasahau ya kwamba mwezi wa pili mwaka huu umetutembelea hapa, umerudi tena, na najua pia hivi karibuni unarudi tena. Kuambia kwamba hao wananchi wakati walisikia unakuja kushiriki nao kanisa leo, kuanzia saa 11 walikuwa wamefika hapa, kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wanakupenda. Munapenda rais? Munampenda kabisa? Wale ambao wanapenda Rais Ruto nione kwa mikono. Rais, nimeoa, niko na mke na watoto wanne na bado niko kijana. Nikisema niko kijana mnajua tu. Huyo mke wangu wako hapa, ningeomba asimame tu atuwevie mahali yako. Wanasema ukuje hapa mbele. Siesi natema kuenga kwa bantu banje.
Niseme. Rais wa Jamhuri ya Kenya na wageni wote ambao wamefika mahali hapa na wana Khwisero, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kufika, sisi tunafurahia. Asante. Kwa majina ni Rose Aseka na Yesu ni Bwana. Thank you.
Salamia rais. Huyo ni mke wangu, ani mpore Msumba. Mheshimiwa Rais, pia niko na mama mzazi. Huyo nitaomba tuwasimame. Mamangu mzazi ako hapo. Rais, wakati ulichaguliwa kama rais wa Kenya, kupitia kwa roho yako mzuri, kuna watoto wetu wawili hapa uliweza kuwateua katika serikali. Judge Aggrey Muchelule anatoka hapa Khwisero, ni judge katika Appellate Court. Juzi Mheshimiwa Rais, Judge Francis Andayi umeweza pia kumpromote, ni judge wa High Court of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Rais, tunasema asante. Mheshimiwa Rais, pia nashukuru kumchagua PCS wetu Musalia Mudavadi kwa kufanya kazi na yeye, na hivi juzi pia mtoto yetu ya hapa jirani yetu aliyekuwa gavana wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya uliweza kumteua katika baraza la mawaziri. Si lazima tumpigie asante. Rais, niseme kwamba zile computers 100 ambazo tuletea katika Khwisero Technical and Vocational College zinafanya kazi, na tunasema asante. Ulisema kwamba utatupea shilingi milioni 5 za kujenga workshop katika TVET yetu. Wacha ni confirm ya kwamba wizara yako ilituma zile pesa na workshop inajengwa pale katika TVET yetu. Rais, ulisema tuandikiwe tutors I want to confirm to you this afternoon ya kwamba serikali yako imetuma 7 tutors katika Khwisero Technical and Vocational College. Unajua kuna watu huku nje wanasema kwamba Rais Ruto hafanyi kazi. Anafanya hafanyi? Anafanya hafanyi? Rais, umesema stima ikuje kwa maboma, wale wachawi ambao wanatusumbua usiku waonekane. Nataka ni confirm ya kwamba Rais, stima inatembea hapa Khwisero. Ya kwamba kufikia Januari, I want to confirm ya kwamba 60% ya wananchi wa Khwisero watakuwa na stima. Hiyo stima niliwaambia sio yangu, sio pesa ya CDF, ni pesa ambayo tumepewa na Rais William Samoei. Rais, mambo ya level 4 hospital ya Khwisero hiyo utaongea. Uliniambia hiyo ni mradi yako. Wewe mwenyewe utasema hiyo, na pia mambo mengine utasema. Nitakuomba kitu moja Rais, kabla sijawakaribisha wajumbe wenzangu hapa. Kuna barabara moja ambayo imekwama kwa muda, barabara ambayo ilitangazwa tenda na contract mwaka wa 2021, inatoka kule Dudi inakuja kule Manyulia, inatoka another section inatoka pale Kukolomani inaenda pale Lunza, alafu section nyingine Mheshimiwa Rais inatoka pale Khwisero Market inaenda pale Ichibinga. Mheshimiwa, hizi barabara ziko katika lot kubwa ambayo barabara inaanzia kule Rurambi inakuja Ikolomani inakuja hapa Khwisero inaenda pale Butere. Naomba ya kwamba rais wetu, ukiangalia kama kuna fiscal space katika bajeti yako, utukumbuke tuwekee lami hiyo barabara, na tutaishi tukikukumbuka na kukuombea. La mwisho niseme ya kwamba sisi tunakuunga mkono kwa juhudi zako za kuunganisha Wakenya. Mambo ya ukabila tulisahau. Presidency is a symbol of national unity. Ukiwa rais, wale ambao walikupigia kura, wale ambao hawakupigia kura, hao wote ni watu yako. Wale ambao wanapinga rais kwa sababu ya kuunganisha Kenya, sisi hapa Khwisero tunasema washindwe. Wale wanapinga rais tunasema wafanye nini? Kwa sababu Kenya ni nchi moja. Mheshimiwa Rais, siasa ya kupakana matope, wale watu ambao Kenya hii kazi yao ni kupaka wengine matope kwa sababu ya interest zao za binafsi, hapa Khwisero tunasema washindwe. Nataka nikuashue Mheshimiwa Rais ya kwamba eneo hili la Khwisero na Kakamega mzima tutakuunga mkono. Uko na kijana wetu anaitwa Musalia Mudavadi, PCS wako. Mheshimiwa Rais, huyu mzee amekaa kwa ndege sana. Naona baridi limeanza kujaa kwa kifua. Nataka arudi hapa nyumbani sasa, apewe kazi ya kukaa haraka, karibu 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 hapa. Na nimeona pale kwa kabineti yako kuna mahali naona. Mheshimiwa Rais, ukifikiria vizuri na uombe utukumbuke huyu Mheshimiwa Mudavadi asiende sana kwa ndege. Pia miaka yake imekuwa mi. Sisi tunanunua gorogoro ya mahindi pesa ngapi hapa? Gorogoro ni 100 na ingine ni 80, ingine ni 7. Lakini mwaka mbili iliyopita gorogoro ilikuwa inanunua pesa ngapi? Mia ngapi? Lakini sasa ni pesa ngapi? Imepunguka kwa 100%, si ndio? Inamaanisha kwamba zile mipango rais ako nazo za kufukuza njaa zinafanya ka? Na Mheshimiwa Rais, hiyo mbolea ya 2500, Mungu akifungulia njia, wacha tuuze hiyo mbolea na 1500. Hiyo wananchi walime, wapate chakula, waweze kulinda familia zao. La mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi niwaambie wananchi wangu ya kwamba mimi ulinibatiza kwa kanisa yako ya William Samoei Ruto 2027, mimi niko tu nyuma yako hapa. Niko tu nyuma yako wapi? Hakuna mahali mimi naenda. Nitasimama na wewe jua liwake, mvua inye. Omundu ubombochera hospitali. Ubombochera shina? Mwakhamunyeka? Omundu ubayesie stima. Mwakhamunyeka? Abukule nafasi yiye yetsile khulama nefu khwise. Yakhola inyanga mwamunyeka kweli? Munyeka Nyasaye mwikulu akhola shina? Tusimame pamoja na Mheshimiwa Rais wetu William Samoei.
Mheshimiwa Rais, kuna wajumbe wengi hapa na kwa sababu ya muda wale wa Kakamega tutawapea nafasi moja tu ya kusalamia na kusema jambo. Haitakuwa mzuri ya kwamba rais yako katika eneo bunge letu, kaunti yetu, na ukose kusema nini. Wale ambao wametoka nje ya kaunti hii, nitamwachia mkubwa yangu ako hapa, Deputy Majority Leader katika National Assembly, Owen Baya, atawajulisha. Mimi jukumu langu ni kujulisha wale wa Kakamega County na niwapee tu nafasi ya dakika moja waweze kusema jambo. Nianze na jirani yangu hapa, Mheshimiwa Tindi Mwale.
Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya Dr. Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary na cabinet wote ambao wako, wabunge, viongozi wa kanisa na wananchi wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Vile Mheshimiwa Aseka ameongea, naona ameguza kila mahali. Na nyinyi mnajua kuanzia kitambo Khwisero na Butere ilikuwa constituency moja. Kwa hivyo vile ameongea, pia sisi na mimi kama mbunge wa Butere nakubaliana na yeye ya kwamba rais amefanya vizuri kukuja, na sisi tutasimama na yeye ku make sure ya kwamba 2027 hii ajenda yake na manifesto inaendelea mpaka 2032. Tuko pamoja? Shukrani. Kwa hivyo hata mimi hapa nimefurahishwa, lakini ile nataka nitoboe vizuri ambaye hajatoa vizuri ni ya kwamba hiyo nafasi ambayo Mheshimiwa Rais amepatia Mheshimiwa Musalia kuact kama CS wa Interior, tunaomba kama tumenyenyekea ya kwamba hiyo nafasi Mheshimiwa Rais apatie Mheshimiwa Musalia akuwe CS wa nini? Wa Interior. Tuko pamoja? Wangapi wanaunga mkono apatie Musalia nione? Asante sana, na sisi wote tunaunga Mheshimiwa Rais kwa ajenda yake ya kuunganisha Wakenya. Maana Kenya ni yetu sisi wote, na hatutaki kuona viongozi ambao wanaongea maneno ambayo inakaa kama inagonganisha Wakenya. Kwa hivyo mimi naunga Mheshimiwa Rais mkono na namshukuru sana kukuja huku kwetu na namuombea mema katika ajenda yake ya uongozi. Asanteni sana.
Nimeambiwa kwamba wabunge wote wa Kakamega County tukuje hapa tuweze ku save on time. Tukujeni tu hapa sisi wote, wale wa Kakamega County, wale wa Kakamega County wote tukuje hapa.
Okay. Okay, asanteni, asanteni. Your Excellency the President pamoja na Prime Cabinet Secretary, mawaziri wetu, nikimtambua askofu ambaye ako hapa na wananchi wote wa Khwisero na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Tumefurahia. Mumebarikiwa na injili ya askofu. Basi if you have a giant in your life, ukitoka hapa enda angamiza hiyo giant. Amen. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi. Rais, mimi ni Titus Khamala kutoka Lurambi. Mimi ndio ninalinda headquarter ya Western Region. Na nikiwa hapa langu ni kushukuru mbunge huyu Aseka, mchapakazi. Namba mbili, niseme rais, kwa heshima niliona nifike kwa sababu hata mimi niko na kanisa yangu. Na huko leo ningekuwa na kabahasha kwa mfuko. Lakini nikasema wacha hiyo bahasha ibaki huko, niende nijiunge na rais wangu, ni support Aseka kwa ibada kama hii ambayo imetuunganisha sisi wote. Rais, kabla sijatoka, Nataka nikuambie asante kwa kusimama na makanisa. Ile mswada ya kuregulate makanisa ulifanya vizuri, let the church regulate itself. Hiyo ndio kitu ya maana umetufanyia. La mwisho, vile Mheshimiwa Seka amesema na Tindi, tunajua where Kenya has come from, where we are and where we are going. Our economic situation tunaelewa. We don't want to burden you. Lakini kuna miradi ambazo tulianza miaka ya zamani. Tungependa turudi kwa hao wananchi kama tumemaliza hizo miradi na scorecard yetu itakuwa nzuri. Other than that, you are my friend. Mimi nimetoka na wewe mbali, hata hapo maneno iliharibika tu kidogo, but sisi tumejipata pamoja. God bless you.
Yeah. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufika Kakamega. Mimi tulikuwa tuna safari ya kwenda mahali, nilipopigiwa simu na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Shinali usiku, nikasema lazima nifike hapa kwa sababu sisi Kakamega na tena Mumias tunakupenda sana. Wakati ulikuja Mumias ukasimama mahali inaitwa Buhuru na ukaelezea Muhindi mambo ni matatu. Mumias achukue makaratasi yake na kesi zote ambazo ameweka kotini atoe ili Mumias iendelee. Tulikupenda sana. Kwa hivyo mnampenda Ruto, mnampenda, tuko na wewe. Na ujue ile kitu imefanya tena tukupende zaidi ni kushikana na baba. Baba Raila Amolo Odinga. Huyo akituambia twende left, tunaenda wapi? Akisema twende right, tunaenda wapi? Na akisema 2027 tunakwenda mbele, tunaenda wapi? Nataka kupigia asante sana. Hata mimi Mheshimiwa Seka hapa ameongea mambo ya kompyuta, watu wangu wataniuliza mbona hukuongea yako wewe? Hata mimi nimepewa kompyuta 50, bado 50 zinafanya kazi. Nakushukuru sana. Barabara umenipatia kilomita 35 ambazo zitaanza Buhuru ukiendelea mbele huko, tukishamaliza ya Mumias. Tunakualika uje Mumias tukueleze mambo ya kindani ndani. Asante sana mtukufu Rais.
Thank you. Your Excellency, naitwa Mheshimiwa Nabwera Daraja Nabii kutoka Lugari. Mimi na maneno matatu. Your Excellency, ya kwanza ni kukushukuru kwa kuja hapa. Kama wabunge wa Kakamega, we are noting vile umeamua kufanya na sisi kazi na tutarudisha mkono. Jambo la pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa kuweka kidole mswada wetu wa sugar. Saa hizi tuna sheria ya sukari. Wakora wote kwa sukari umemaliza kwa kupitisha hiyo sheria. Asante sana. Mimi, Your Excellency, unajua sikukuwa na wewe, lakini wakati niliingia bunge umenifanyia vitu vitatu muhimu ya kuonyesha kwamba umesema mtoto yangu njoo tutembee pamoja. Na nataka nikuambie ya kwamba yoyote yule anataka kugawanya nchi hii kwa misingi ya kikabila, kwa misingi yoyote, hatuna nafasi na mtu kama huyo kwa nchi hii. Tumemaliza siasa, umepanga the last set ya kupanga siasa ulimaliza. All we are requesting for all Kenyans, tuchape kazi. Can we go to work? You have a date with me, I'm waiting for you in Lugari. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Your Excellency, all protocols observed. Kwa niaba ya watu wa Matungu, niko hapa kwanza kukurudishia shukurani. Niko na ujumbe kutoka Matungu kwamba wanakurudishia shukurani sana kwa sababu ule mradi ambao waliomba wa TVET ulikubali, na vile tunaongea hivi mradi huo foundation tayari inachimbwa. La pili ni kwamba kuna mradi ya KMTC pia ambao watu wa Matungu kupitia kwa mbunge wao walikuomba ukakubali, na mradi huo umeisha, na sasa wanakuomba kwamba uje ufungue. Asante. Na kama mwenzangu Aseka Miradi alisema, mimi pia tuko na yeye pamoja na kuunga mkono, nafanya na wewe kazi pamoja na wabunge wenzangu kutoka Kakamega. Na ujumbe wa mwisho ni kwamba watu wa Matungu wanasema umekuja Khwisero sana. Sasa next time wewe pia sasa, unajua chapati ikipikwa kwa jirani kila siku, watoto wa jirani pia wanasikia harufu hiyo. Sasa watu wa Matungu wanasema next time ukikuja Western, karibu Matungu, kuna zawadi yako kubwa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante sana mtukufu Rais, karibu sana hapa Kakamega. Mimi kwa majina naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa eneo bunge la Likuyani, na unajua sisi watu wa Likuyani ni mashemeji yako, tulikupatia bibi na itakiwi upotee sana pahali ya wakwe. Ya pili, ningependa kwanza kushukuru. Wakati uliingia ukachukua uongozi, kuna barabara ilikuwa imekwama kule inaitwa Soi Tarbo, na nikakuja kwako nikakueleza na ukahakikisha kwamba hiyo barabara imekwisha. Sisi watu wa Likuyani tunasema asante sana. Lakini Rais, kuna barabara moja inatoka pale inaitwa Matunda inaenda Brigadier, ambayo ndio the most busy road in Likuyani, inaunganisha Bungoma, Kakamega, Uasin Gishu na Trans Nzoia. Imekuwa donda sugu kwa watu ya Likuyani. Na mimi nakuomba wakati utakuja kufungua rasmi barabara ya Soi Tarbo, wewe mwenyewe ingilia kati hii barabara ya kutoka Matunda kwenda Brigadier, uhakikishe kwamba imelimwa. Na hivyo ikifanyika, Rais, mambo mengine yote wewe niachie mimi. Tutaishi vizuri kama mashemeji. Asante sana.
Basi Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge wa Malava Malulu Injendi nakushukuru sana kwa kazi hiyo unafanya. Mheshimiwa Rais, vile nimeona safari yako ya siasa, nilikuwa nikikufuatilia kama jirani wangu Malava huko Eldoret. Hakuna mahali umekwama kwa siasa kutoka 1997. Na nyinyi watu wa Western, mimi kwa wakati huu, Rais, umefanya vizuri kuweka kina Oparanya karibu na wewe, na ningekuomba Rais, shika huyo Oparanya kabisa, akae hapo ndani na ndani na ndani kabisa, na pia huyu mzee Atwoli. Sasa sisi watu wa Western na hasa Kakamega County, ningependa kuwaomba nyinyi wananchi, msikubali tena wakati mwingine kuwa opposition. Nimesikia Oparanya akiongea jana, kumbe huko opposition iko shida kubwa. Kwa hivyo Rais, mimi ningependa kuambia ya kuwa ile barabara umeshikilia ya kuunganisha Wakenya na kutembea vile wanatembea hivi, sisi tuko pamoja. Na Wakenya wanasema sasa wako pamoja. Kwanza watu wa Malava wanasema Rais ni wewe na ni wewe 2027 kura yote iko na wewe.
Kwa hivyo sisi hatuna mengi. Wewe rais ukitembea Western, vile umeweka Oparanya hapo, Atwoli yako hapo, hata usiku kutembea Western hakuna maneno. Na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kanisa takatifu, viongozi wote, mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Emmanuel Wangwe, mjumbe wa Navakholo. Your Excellency, niko na neno moja tu au mawili ambayo naomba nikwambie. La kwanza, Rais, ni muhimu kusema asante. Tumetembea miaka 9 tukitafuta sheria ya sukari. Muhula uliopita ikaweza kuanguka. Muhula huu, Rais, wewe mwenyewe umetia bidii, umetuunga mkono. Mimi nikiwa mwenye kuwakilisha huo mswada kwenye bunge, Rais, na furaha kwamba umetia sahihi mswada huo, sasa ni sheria. Ombi kwangu, Your Excellency, ni moja, na kuomba kwa heshima, let us now operationalize the act. Mtupatie CEO, CEO aweze kutupatia regulations ili hao wakulima waweze kufaidi na hiyo sheria. Pili, Rais, ni kusema asante, ulitutoa aibu kubwa sana. Mimi mwenyewe mihula miwili nilikuwa kwenye serikali, lakini huu muhula wa mwisho nikajikuta niko upinzani. Nilikuwa nashangaa nitashindaje kwenye upinzani miaka 5. Lakini Rais, kupitia kwa baba Mheshimiwa RailaOdinga, umeweza kufanya ukarabati kidogo, na tuko katika serikali ya muungano ya coalition, ya government, broad-based government. Mimi nasema hivi, shikilia baba. February next year tuone baba akiwa mwenyekiti wa AUC ili watu wetu wa Kenya waweze kufurahia. Mwisho, Your Excellency, tuko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni rais, ni kiongozi wetu kutoka hapa. Umemshikilia mkono, unatembea na yeye. Nataka nikuombe Rais, vile wenzangu wawili Mheshimiwa Aseka na Mheshimiwa Tindi wamesema kwamba tushikilie Mheshimiwa Musalia Mudavadi kula anakosafiri aweze kurudi hapa nyumbani aketi na sisi. Mwisho kabisa, kule nakotoka Navakholo kuna ile barabara inaitwa C41. Rais, wewe mwenyewe ukiwa naibu wa rais ulianzisha, ikafika mahali ikafifia. Procurement imesonga. Naomba ukitoka hapa Khwisero, next step Mheshimiwa Rais, ukanyaki kule Navakholo uweze kuizindua fresh ili watu yangu waweze kusafiri kutoka Kakamega kuja Navakholo wakienda Bungoma. Asante sana, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ndio mama wenyu wa kaunti, Senje wa bana, Koko wa bana, na siku ya leo mimi niko na furaha sana. Hata sikulala, nilikuwa natafuta nguo ya kuvaa siku ya leo, kwa maana mtukufu Rais, mimi ni mtoto wa Reverend Ketra Ikubasu wa Church of God. Kwa hivyo mimi nafurahia kwa wewe kutembelea Church of God. Bishop Bunde, you have not let us down. Umefanya vizuri, brief and to the point. Mimi nakushukuru, na pia mimi nasema ya kwamba unakaribishwa sana hapa Kakamega. Pia tuko na milima kama hiyo milima ingine, ama namna gani? Si tuko na milima? Mlembe bosi, nataka kumuuliza swali. Ukitaka chumvi unaenda kwa jirani ama unaenda kwa mtu wa mbali? Si unaenda kwa jirani? Jirani wetu ni President nani? Shikari Kario. Kwa hivyo sisi tutafanya kazi na PresidentRuto, kwa maana saa hii nataka kumuuliza, iko shida gani tukishikana na president kwa ajili ya maendeleo? Iko shida? Iko shida gani president akishikana na Aseka kwa ajili ya maendeleo? Iko shida? Iko shida gani President akishikana na RailaOdinga. Iko shida gani? Iko shida gani vile president ameona Wycliffe Ambetsa Oparanya? Kina mama oye! Kina mama power! Kitu cha mwisho, president anatambua sisi kina mama. Ametutambua, na mimi nakumbuka president katika Mashujaa uliangalia mambo ya kina mama. Amesema ya kwamba ataangalia wamama, na sisi tunajua juzi alikuwa na hiyo Congress ya governors na wakasema ya kwamba wata support wamama. Kwa hivyo wamama tutaweka sala kwa PresidentRuto wetu. Mulembe bosi, mulembe khandi. Nyasaye no mulayi, aye no mulayi, Nyasaye ya nindanga ya. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tusalamiane kwa hewa, neema ya Mungu. Bas, kwa majina naitwa Bernard Masaka Shinali. Mimi ni jirani wenu wa hapa, mjumbe wa Ikolomani. Mimi Rais, nichukue nafasi hii niseme asante sana kwa wewe kufika, na watu wangu wa Khwisero niseme jambo moja tu. Mumeona safari ile tunakuja hapa kila wakati, ni kwa sababu mmetupa kiongozi mzuri. Nataka mshikilie huyu Aseka, na Aseka, mimi nataka kuhakikishia kwamba Ikolomani hatuna reverse gear. Vile umesema watu wa Khwisero tuungane wote, sisi tuko na rais, na kipindi ya rais ni miaka 10. Sisi hatutaki tena kuulizana mambo ingine 2027 ikifika. 2027 tutakuwa tunaulizana tu mambo ya kazi tukiendelea mbele. Nishukuru rais, kwanza umetuanzishia barabara. Mheshimiwa Aseka ashaisema imefanywa 3.7 kilomita. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yako utuangalie hiyo barabara ikwishe, kwa sababu inashika Lurambi, inashika Ikolomani, inashika Khwisero, inashika Butere. Ni barabara muhimu sana kwetu, tunaomba tafadhali hiyo barabara utumalizie. Mheshimiwa Rais, kazi uliyotuanzishia hapa Kakamega ya kujenga the first gold refinery in Kenya is going on well. Hiyo kazi inaendelea vizuri, na maarifa ile ulikuwa nayo kuanzisha hiyo na kuja kuwa ya kwamba ikuwe Kakamega the only gold refinery. Rais, sisi tunakushukuru sana. Rais, nikimalizia pia pale Ikolomani ile KMTC sasa imekwisha. Nataka kuambia watu wetu wa Kakamega, mimi pamoja na hao wajumbe tulienda kwa rais na ametupatia stima ile inafanyika Khwisero, pia inafanyika constituent zingine. Stima ya 2.6 billion inakuja hapa Kakamega County. Ikolomani tuko na 34 sites ambayo washafanya design, wamefika kwa ground, kazi inaendelea. Si lazima tuseme asante. Wale wanaongea huko kando, rais, sisi hatuko nao. Tumekuwa jana hapa Luanda na sisi tulisimama tukawaambia ukweli. Mimi nataka mandugu zangu wakubwa hawa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, mshike rais, tufanye kazi pamoja.
Shauri wakati kama huu mwaka uliopita haungekuwa hapa sisi zote, lakini unaona sasa tuko wote hapa, na hiyo ndio furaha yangu. Rais, sitaki kwenda kwa maneno mengi. Sisi watu wa Kakamega tuko na hamu ya kukaa na wewe, na najua kila Disemba unakujanga hapa. Utupe wiki moja ama siku 10 ututembelee tena, tuweze kuongea maneno yetu, tuweze kutembeza hapa ndani, uone miradi yako vile inaendelea. Sitaki kuchukua muda mrefu zaidi kuliko hapo, Rais. Najua hiyo nafasi tumekuomba, hawa wajumbe wote walikuwa wamesema, na Mheshimiwa Rais, kuna wajumbe wawili bado wako barabarani, Mheshimiwa Ikana na Mheshimiwa Peter Salasya, wote watakuja hapa. Nataka nifike hapo na nikushukuru kwa umoja ile uko nayo, umeleta nchi pamoja. Wale wanaenda kando, hiyo ni mambo yao. Sisi kura yetu hapa Western, vile tunatembea na kuhakikishia kwamba hata mtu akileta fujo mahali pengine, kura hii yote itaweka, si ni milioni ngapi? Milioni 6. Tutaweka yote kwa nani? Tutaweka yote kwa nani 2027? Tutapatia nani kura? Bas, asanteni na Mungu abambariki.
Asante Mheshimiwa Shinali. Kuna siku nilikuwa nimekaa pale nyumbani asubuhi na simu. Nembora President nyenye khulekho Eldoret. Wanenda techera. Kufika kule Eldoret nikaingizwa, akaniandalia chakula asubuhi mzuri, nikakula ndio akabinde bilai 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 wana baifu. Chai siro, eh? Akaniambia kwamba tuende tutembee na yeye tukifanya kazi. Mimi tu Aseka Mluya, president wetu ambaye anatoka kule Rift Valley, nikapata wengine kutoka kule Meru, wengine kutoka kule Kikuyuni, kutoka kule Northeastern, tukaingia na yeye kwenda kutembea ke. Inamaanisha kwamba ni rais ambaye hatembei na watu wa jamii yake peke yake. Ni rais ambaye hapendi mambo ya ukabi. Hata hapa siku ya leo, rais wetu amekuja na wajumbe kutoka tabaka mbalimbali za Jamhuri ya Kenya. Wamekuja hapa kuise. Kuna mmoja anatoka kule kwa mpaka karibu kule Somalia. Kuna mwingine anatoka kule Isiolo huko chini. Kuna mwingine anatoka kule Nyanza kule chini. Wamemwandamana pamoja na Rais William Samoei. Ndio William Samoei Ruto akisema kwamba tuunde Kenya iwe moja, lazima naye pia aonyeshe kwa vite. Kwa hayo, wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy Majority Leader katika bunge letu la taifa, ndugu yangu Owen Baya, naye pia tuonyeshe wale wajumbe ambao wamekuja. Na Mheshimiwa Owen Baya, naomba kwamba kuna jirani yangu hapa anaitwa Omboko Milemba, apewe tu dakika moja asalamie, anatoka tu hapa. Ataweza nipiga na najua anakunywanga bangi mingi sana.
Basi asante sana mjumbe wa hapa, Bwana Aseka Milembe. Wacha niite wale wabunge tumetembea na wao.